Je, wajua? Kama ulikuwa hujui kuwa duniani kulikuwa na human zoo, wacha nikufahamishe. Nadhani hujawahi kulisikia hilo, ila leo utalifahamu. Sio kila zoo duniani zilikuwa ni za wanyama tu. Hapana, hata zoo za wanyama zilikuwepo duniani. Miaka ya 1800 hadi 1900 katika mataifa ya Ulaya kulianzishwa bustani ya kuhifadhi watu weusi, yani human zoo. Kama zilivyo bustani za kawaida za wanyama, yani animal zoo. Bustani hiyo ilianzishwa katika miji maarufu kama vile Hamburg, Antwerp, Belgium, Barcelona, Spain, London, Warsaw, Poland, Milan, St. Louis na kadhalika. Kulikuwa na maonyesho kabisa ya binadamu ambao wazungu walienda kuwaangalia wa Afrika kama ilivyo kwa wanyama wa kawaida. Yaani kama wewe unavyoenda kuwaangalia wanyama. Kila mwaka idadi kubwa ya wazungu ilimiminika kuwatazama wa Afrika waliofungiwa katika hifadhi hizo za binadamu, yaani human zoo. Baadhi ya maeneo yaliweza kupokea mpaka wazungu milioni 34 kwa miezi 6 tu. Huyo ni mtoto anayeitwa Jackie, ambapo watazamaji wanampa ndizi na chakula kama wafanyavyo kwa ngedere. Picha hiyo ilipigwa mwaka 1958 Brussels, Ubelgiji, kutokana na kitendo hicho mzungu kumpa ndizi Mwafrika. Kijana huyo anaitwa Ota Benga alikuwa katika hifadhi ya Bronx Zoo iliyokuwa New York. Hiyo ilikuwa mwaka 1906. Kijana huyo alilazimishwa kuwabeba nyani na sokwe na kutembea nao katika hifadhi ili wazungu waone na kupiga picha kwa malipo. Huyo binti aliitwa Sara, asili yake ilikuwa Afrika Kusini. Sara alifundishwa jinsi ya kutembea kwa madaa na kuwekwa katika hifadhi ya Paris akiwa uchi kabisa, ambapo wazungu walienda kumtazama na kushangaa mwili wake na kufanya naye mapenzi kadri wapendavyo. Kinachonisikitisha ni kuwa hao hao waliokuwa wanafanya hayo ndio waliotuletea dini na kutufundisha kuwaheshimu binadamu wote kwa utu na usawa, wakatufundisha kuyatii hayo. Wakati wanaendelea kutufundisha hayo, waliendelea kuwasomba ndugu zetu na kuwageuza wanyama ugaibuni. Pamoja na yote hayo, bado viongozi wetu hadi leo wanaamini kuwa maendeleo ya Afrika yataletwa na mzungu. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.